Radhi, kuna kazi inaendelea, wenzangu wote wako nje ya mji, lakini mimi nimechagua kuwahudumia ninyi jioni na asubuhi kuwa nje ya mji na wenzangu. Ndio maana niko hapa katika struggle ili kuhakikisha mambo yetu yanaisha vizuri katika juma hili. Naomba nianze na ile slide ya jipende kwanza. Lakini kabla ya jipende kwanza tuweze kuomba. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, Mungu msaada wetu na kimbilio letu, tunakuja kwako tena jioni ya leo tukiomba ukanene nasi kama ambavyo mtumishi wako ameomba, mzee wa kanisa, kwamba mimi nisionekane, lakini Yesu wewe ukaonekane kwa watoto wako. Nena na watoto wako, nami niko tayari kutumwa. Ni katika jina lako Yesu naomba, amina. Tulikuwa tunaangalia tunu za msingi za uwekezaji kihisia, na ndipo hapo katika tunu mbalimbali za uwekezaji nikasema vijana, ninahitaji kunena nanyi kwa sababu watu wazima yawezekana tumeshachagua na tulishachemka au tulishapatia, tuna nafasi ndogo sana ya kubadilika. Lakini ninyi ambao bado tunatamani msifanye kosa kabisa. Ndio maana nilisema jana nitanena nanyi na leo na siku zinazobaki tutaongea na wale walio kwenye ndoa tayari. Katika tunu ya uwekezaji, baada ya kujifunza changamoto mbalimbali ambazo unaweza kuzipata ikiwa utawekeza vibaya, tulianza na tunu ya uwekezaji ambayo ya kwanza nilisema jipende kwanza. Huwezi ukagawa kitu ambacho wewe huna. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali niliyataja hapa yanayoonyesha wewe unajipenda, ili na ndio maana neno linasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Ina maana kilichoanza ni nafsi yako na jirani yako anafuata. Na kama ndivyo, anza kujipenda, ufanye mazoezi ya kujipenda wewe, kujitendea wema wewe, kujinenea mema wewe, ndio utaona thamani ya kunena yale kwa mtu mwingine. Haleluya wapendwa. Na hapo tuliangalia mambo yanayoonyesha unajipenda ni yafuatayo: zungumza chanya na nafsi yako, epuka kujikosoa kupita kiasi, yape mahitaji yako kipaumbele, lala vizuri, kula vizuri, fanya mazoezi, tenda haki kwa nafsi yako, kwa mwili wako. Ukiwa mgonjwa utakuwa na harara, ukiwa na hisia hasi, ukiwa mgonjwa unatengeneza hisia hasi, kila mmoja unamuona ni chanzo cha shida yako. Kwa hivyo ukijitendea mema, ukajinenea mema, ukajitengenezea hisia zilizo chanya, basi utakuwa vizuri. Weka mipaka, jifunze kusema hapana. Usiposema hapana, mambo yatakuwa ni mengi, lawama zitakuwa ni nyingi na moyo wako utaumia. Lakini fanya huduma na kutenda mema. Kile unachoweza kumtendea mwingine wema, na yeye anaweza kukutendea kama malipo ya kile ambacho umetenda kwake, na kwa kufanya hivyo unatengeneza mazoea yaliyo chanya. Fanya huduma na kutenda wema ni jambo la msingi sana, lakini jisamee, kubali makosa ya zamani na mapungufu yaliyotendwa kwa kukusudia au kutokukusudia, lakini hakikisha unasahau na kujisamehe. Ndio ulianguka, ndio ulifanya dhambi, ndio uliiba, ndio. Sasa ni kazi ya shetani kukuonyesha makovu ya dhambi. Sasa pamoja na hayo yote, tenda, jinenee mema. Sasa yaliyopita si ndwele, tupa huko, tenda jiwazie mema na kujisamehe na kuanza upya. Haleluya. Najua kuna wadada huwa wanapishana na wachumba kwa kufika siku ya kwanza ya pili, mdada anaanza kumsimulia jinsi alivyoachwa. Umenipenda? Usije ukawa kama yule alivyoniacha akaniumiza. Sasa kumbe uliwahi kuachwa. Unamwachia huyu sasa maswali. Wewe kumbe uliachwa. Kwa nini kiliachwa? Kwa hiyo mada inahama, unaanza kusimulia kwa nini uliachwa. Kwa hiyo sababu zote utakazozifanya unamsababishia huyo ambaye sasa ni mpya naye aanze kufungua masikio. Ah, kumbe aliwahi kuachwa. Najua mimi niliamua tu nimwambie ukweli. Alikuwa ananizingua nikaamua tu kumwambia ukweli. Ah, kumbe na mimi nikizingua nitaambiwa ukweli, eh. Kwa hiyo unampa picha ya kuanza kujiandaa kuwa attentive na wewe kwa kile utakachokitenda ni vizuri. Vijana mpo? Acha kujilinganisha na wengine, itakusaidia kutambua thamani yako. Kazi uanze leo, mshahara upate leo, gari ununue leo, nyumba ujenge leo, ukachukue mkopo leo. Utaishi maisha magumu sana. Mwaka jana nikiwa katika kambi mojawapo, tulipata msiba mkubwa sana wa mtoto mmojawapo wa washiriki. Mtoto huyo alikuwa ameanza kazi, ana mwaka tu mmoja, lakini sijajua nini kilimtokea yule kijana mdogo kabisa, akaamua kujinyonga ndani ya chumba chake mwenyewe.
Watu wanasema labda inawezekana ni madeni, labda inawezekana ni kupigwa kibuti, labda inawezekana ni hiki. Kwanzia hapo nikajifunza, nikasema vijana wetu wanapitia mambo machungu sana, kiasi ambacho tunahitaji kuwakumbusha waweze kujisamehe, kuwakumbusha waache kujilinganisha. Hakuna kuchelewa. Ukimwona mzee Shimbe leo anaendesha gari, kumbuka naye aliwahi kutembea kwa mguu juzi, si ndio? Kumbuka, ukimwona huyu mama leo kafunga lemba, kuna wakati aliwahi kuwa na kipilipili kichwani kabla hajanunua hilo lemba kubwa alilolinunua la Kinigeria. Mnaelewa watu wa Mungu? Ukimwona mtu kajenga nyumba, kumbuka kuna wakati aliwahi kupanga na yeye akawa anateswa na wapangaji na mama mwenye nyumba. Sisi tuliwahi kupanga Kibaha kule, mume wangu atakumbuka. Tuliwahi kupanga kule Kibaha kwa mama mwenye nyumba ambaye ikifika tarehe 25 kabla ya 30 anaanza kusumbua. Yaani hizo siku 5 mtasumbuliwa. Anasumbua, anasumbua bila sababu. Yaani anasumbua. Hakikisheni hela yangu mtanipa eh? Msichelewe hata siku moja. Kumbukeni bado siku 2. Kumbukeni na wadai. Hivi kweli mtaishije sasa? Lakini na hata ukimkuta leo mtu ana nyumba yake, aliwahi kupanga. Ukimkuta ana makochi, aliwahi kukalia stuli huko nyuma. Jamani, tunaenda vizuri? Kwa hiyo acha kujilinganisha kabisa kabisa. Ukimkuta amevaa leo viatu vya 100,000, aliwahi kuvaa yebo za 5,000. Amini hilo. Hakuna mtu aliyezaliwa na kila kitu hapa. Kwa hiyo epuka jaribu la kujilinganisha. Unapanga harusi kubwa, unasumbua kanisa, unasema kitchen party wakufanyie. Kuna sebule party siku hizi. Kuna vidude vingi vya kabla ya harusi. Sebule party, kumtoa mwana, kumtoa mkaka, kapula mama, yote washiriki wanakufanyia. Baadaye harusi unaenda kuleta tena harusi kanisani. Mimi sina wazazi kabisa, ninavyoona hapa tegemeo langu ni kanisa. Haya, kanisa limeshasema una wazazi. Siku ya harusi wanakuja wengi kama wote wamekodi kosta. Walikuwaga wapi wakati tunahangaika na harusi ya wewe kijana? Mungu anawaona vijana wetu. Mtambulishe mama. Nashukuru kumtambulisha mama yangu mzazi. Alikuwa wapi? Na wakati ulituambia wewe una wazazi, sijui wazazi wako sijui wamekuwaje kwaje. Tuwe watu ambao tunathamini kile kidogo ambacho Mungu ametubariki kwacho. Haleluya. Acha kujilinganisha na wengine. Lakini jambo la pili, jifahamu vizuri, usijidanganye. Kabla hujatafuta mwenzi wa maisha, hakikisha unajifahamu. Hebu mwambie jirani yako, jifahamu vizuri. Hata wewe uliye na mwenzi wa maisha, jifahamu. Ukijifahamu vizuri ni chanzo pekee cha kutatua matatizo yako na yule unayeishi naye. Kuna watu hawajifahamu kabisa. Kila kitu anaona ameonewa. Kila anachoambiwa hiki ni hiki na hiki na hapana ni uongo. Hivi kweli wewe kila siku unaonewa tu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa jamani? Unaonewa tu, kila kitu unanenewa ni ubaya. Na mimi nakwambia kwa taarifa yako, wewe usiyependa kuambiwa ukweli. Hata ukikana ukweli au ufuti. Umesikia eh? Ukaambiwa wewe maneno mengi, wewe una hasira, wewe una kiburi. Unasema hamna bwana, wewe ndio unanichokoza tu. Haujaufuta akilini mwa aliyekwambia. Na utabaki kuonekana unajitetea tu. Lile lililo la kweli, tafuta muda, kaa pembeni, fanya self introspection. Wanasaikolojia wanasema jihoji, kwa nini huyu aliniambia hili, huyu akaniambia hili na huyu kaniambia hili? Yawezekana kuna ukweli. Muombe Roho Mtakatifu akupe kujishusha, uelewe, ujifahamu na ujinenee na kujitendea mema. Haleluya. Mtu mmoja anaitwa Joseph Luft pamoja na Harlington Ingram. Hawa ni watu wawili marafiki. Waligundua kitu kinaitwa Johari's Window, ambayo ni mbinu inayosaidia watu kuelewa mahusiano yao binafsi na wengine, na ilitengenezwa na hao wanasaikolojia wawili. Johari Window unaweza ukagugu pia ukaangalia, ina madirisha manne. Dirisha la kwanza ni open space, dirisha la pili ni blind spot, dirisha la tatu ni hidden, na dirisha la tatu ni unknown. Lakini dirisha lililo wazi ni jinsi unavyofahamika wewe na watu wanavyokufahamu wewe na jinsi unavyojifahamu. Kwa hiyo kuna mawasiliano, dirisha liko wazi, mnaonana. Haleluya. Huyu ni mwimbaji wa kwaya Miyuji na mimi nanifahamu huyu Mama Shimbe ni mwalimu au ni mkurugenzi. Hiyo ndio dirisha lililo wazi. Dirisha la pili ni blind spot. Unavyofahamika bila wewe kujua. Usisahau hili dirisha lipo. Yaani kuna watu wanakufahamu Mama John, Mama Neema, Mama Esther. Yaani wewe mwenyewe upo hapo umevaa curtain, umevaa veil, umevaa utaji na unadhani hawajui. Na nikwambie watu wa dunia hii wanajua Anajua mambo yako, anajua madili yako, wanajua unafanya nini na hawakwambii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu Mungu alifurahi sana kuona. Wa! Kuna vitu anajua hakwambii. Umeelewa watu wa Mungu? Hilo usilisahau. Lakini jambo la tatu ni dirisha ambalo ni hidden. Unavyojifahamu wewe bila wengine kujua. Kuna vitu ambavyo ni siri yako mpaka kufa, ndio sio? Kuna jambo ulifanya na utakaa nalo kimya milele zote, hutasema. Yesu, ziwepo sehemu ambazo unamwambia Mungu mtakatifu, nimetenda hili, nisamee. Mnamalizana wewe na Mungu wako. Sawa? Hizo ndio sehemu ambayo unajifahamu wewe, wengine hawajui. Lakini sehemu ya mwisho ni hakuna yeyote ajuae, ni unknown space, ambayo ni sehemu ambayo karama za Roho zimelala hapa. Mungu anajua, wewe hujui, wanadamu hawajui. Ndio maana unashangaa kwenye chaguzi za kanisa wakati mwingine unasema Mama Shimbe atakuwa mkurugenzi wa idara ya huduma za watoto. Unasema mimi wapi na wapi na watoto? Au fulani fulani umechaguliwa kuwa mzee wetu wa kanisa, wa mzee kiongozi. Kwa hivyo tunaomba ukubali wako. Unajihoji, unasema Mungu, hivi umenichagua mimi kwenda kudhalilika, mbona sijui chochote? Lakini Mungu anajua kuna kitu unaweza ndani yako. Haleluya. Na wewe hupaswi kuikataa kazi ya Bwana. Ndio madirisha haya ambayo Harrington pamoja na Joseph Lafu waligundua. Patriarchs and the Prophets ukurasa wa 175 anasema kama kuna swala muhimu ambalo linafaa kuamuliwa kwa umakini mkubwa, na katika hilo ushauri wa watu wengi, ushauri wa wenye umri mkubwa unapaswa kutafutwa ni swala la ndoa. Hiyo niliwasomea juzi. Na Biblia inahitajika kwa ajili ya uongozi huo wa Mungu, na unahitajika kwa maombi, na ni kabla ya kuchukua hatua inayowaunganisha watu kwa maisha yao yote, unapaswa kutafuta uso wa Mungu kabla, kabla, kabla. Sasa hapa, hii nilisema jana, naomba nadhani maandishi yameshuka chini. Niendelee na unavyojifahamu huku chini, na hatimaye tutaangalia hatua ya tatu ya jinsi ya kutafuta au kuhakikisha kanuni za kihisia zitakazokufanya usiwe na majuto baadaye. Okay. Jambo la tatu hapa. Okay. Tulikuwa hapa. Haya. Johari window hiyo hapo. Haya. Jambo la tatu, kubali kushauriwa. Jamani, umekuwa mtata, ni mbishi, upokee ushauri hata mmoja. Kabla hujaoa ukubali kushauriwa. Ukiingia kwenye ndoa si ndio wataitana? Wewe unashauriwa hili utaki, unaambiwa hili utaki, kadhalika na walio kwenye ndoa. Wakati mwingine utaangukia kuwa utakosea. Mnapokuwa wawili, Mithali inasema unapokuwa wawili ni jambo jema kuliko unapokuwa mtu mmoja. Sasa una mwenzi ndani ya nyumba, hupokei chochote kutoka kwake. Wewe unajua kuanzia Januari mpaka Disemba matukio yote unajua. Mambo yote ya biashara wewe unajua. Mambo yote ya malezi ya watoto unajua. Yaani kila kitu wewe unajua. Mwambie rafiki yako na wewe unajua. Wanasema mtu mjinga ni yupi? Mjinga ni yule ambaye amefikia kiwango cha kutokupokea chochote kwa wengine. Hiyo ndio definition ya mjinga. Kwa hiyo utakuwa mjinga tu wewe ikiwa tu hauko tayari kupokea kitu kipya. Kwa hiyo katika ndoa, wapendwa, tukubali wakati mwingine kupokea kitu kipya, utakuwa na akili zaidi kuliko kuendelea kuwa mtata na mjuaji peke yako. Ukiwaangalia hao wapunda walikuwa na vyakula na wameunganishwa tayari, tuseme huyu ni mke na mume, Mr. and Mrs. Shimbe. Ukaambia sasa tunaenda kula wali huu hapa, tukimaliza utakula huu. Amna, kila mtu ale wali wake. Amna, kamba inazidi kuandika, wamebishana mpaka hatua ya mwisho. Lakini kamba inaendelea kuwaumiza. Mnapoendelea kwa kubishana, hamjaamua, amwamui, ni kubishana tu, mnatengeneza mazingira magumu sana, mnapoteza muda, mnaweza mkapoteza hata pesa, mnaweza mkapoteza vitu vingi, mkaishia kugombana. Sawa na hawa punda wanaoendelea kunyongwa, anazidi kunyongwa, anazidi kuwa mtata, anaelekea huku, anajinyonga shingo, anajinyonga. Katika mchakato wote wa kujinyonga umeshatengeneza matatizo mengi mno kwa wanaowazunguka, wameona matatizo. Kwa wewe mwenyewe na mwenzi wako umeshatengeneza gepu, na ufa ukitengenezwa kuja kuujaza itachukua muda mrefu. Tumeelewana watu wa Mungu?
Kubali kushauriwa. Ndipo hapo hawa punda wawili walipokuja kukubali kushauriana, wakakaa chini, wakayajenga, wakaamua tuanze na hiki na kisha tumalizie na hiki, amani ikapatikana. Haleluya, watu wa Mungu. Acha ujuaji, acha ubishi, unaharibu intimacy. Lakini jambo la nne, anza mahusiano kwa nguvu bila ubabaishaji. Kuna watu wako kwenye ndoa ni wababaishaji, na kuna watu wako kwenye mahusiano ya uchumba bado ni wababaishaji. Mwanzo wa maisha ya ndoa ni sawa na mianzo ya kuondoka kwa ndege. Nguvu ya kuondokea ni muhimu sawa na nguvu inayoweka ile ndege angani. Wengine mmewahi kupanda ndege. Ndege ili iweze kuondoka inaanza kumwemweleka pale kwenye runway, si ndio? Inaanza kutembea, inageuka, kale katoroli kanaiachia, kalikuwa kameifunga, kanakatisha kona, baadaye kale katoroli kanatolewa, ndege inaanza taratibu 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 taratibu. Inapokuja kuongeza mwendo, inatengeneza mwendo ambao utaisaidia kuinuka pale juu na kumaintain ile speed angani. Sasa kama imeondoka taratibu na kuinuka taratibu, ina maana hata mwendo wake kule juu utakuwa wa ovyo, inawezekana hata ikashuka. Kwa hiyo kadhalika katika mahusiano ya ndoa, ulivyoanza vile ukiwa unamuona mwenzako ni wa thamani, ile thamani usiishushe. Ukiishusha mwendo utakuwa mzito mno. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwa watu wapo kwenye ndoa, lakini wakiambiwa sasa mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua na hakuna kufungwa, watatimka. Watatimka. Lakini niwaambie rafiki, hautatimka ikiwa umeanza na nguvu ile ile na ukaimaintain, utaiona ndoa inawezekana. Haleluya. Haya, lakini pia kuna kuchelewa au kuwahi kihisia miongoni mwa wanaume na wanawake. Hii usisahau kijana. Hii ni ukweli ambao unaeleza kwamba wanaume huanza kwa hisia kali wakati wanawake huanza taratibu. Mnapoanza mahusiano ya ndoa, nyinyi vijana, unaweza ukashangaa mkaka ana press mahusiano, naomba jibu langu, mbona hujanijibu, mara nini na nini. Mdada hapo ndio kwanza anaona kama mbona huyu ananikomalia hivi, mbona hamna? Yaani wengine wanahusianisha pasi ya umeme na pasi ya mkaa, si ndio eh? Katika mahusiano. Yeye alikuona, akakupenda, ukamvutia, akaamua. Lakini anakuja kuamua kukuongea na wewe, wewe ndio kwanza uko sifuri. Wale mliosoma chemistry najua. Kwa hiyo electrons hazijakuwa kwenye excited state, bado ziko chini. Unapoongeza joto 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 joto, ndio hizo electrons zinaanza sasa kuanza kuzunguka zunguka. Sasa katika mkao kama huu, wakaka mnatakiwa kuelewa, usiwe na haraka sana, utapoteza ndege wako. Kama ndege ameshakuwa wa kwako, manati ya nini? Watu wanapiga manati manati, unajua anasumbua. Mwisho unakataliwa, sio kwa sababu una vigezo, ila kwa sababu unasumbua, si ndio wadada eh? Yaani anasumbua, anapiga simu asubuhi, mchana, jioni, uko na nani? Unakula achama tuone. Utadhani anataka kukata roho. Nenda taratibu rafiki. Hello? Wakaka mnanielewa? Hakuna mtu anahama, hakuna mtu anakukimbia. Tulia, anza taratibu lakini kwa uhakika. Haleluya. Mwingine anaweza kuuliza, umewahi kuwa na mahusiano? Ulianza kuwa na mahusiano na nani? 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 Sasa umemkuta mtu ana miaka 25 unamuuliza swali gani la ajabu kama hilo? Ulitaka awe na mahusiano na nyau au na nani? Tulia kwanza, atafunguka mwenyewe taratibu, atakwambia, nabii, mara ya kwanza uliwahi kudate na nani? Mlifikia viwango gani? Mlidate mpaka mkafikia hatua gani? Nilikuwa nataka tu nijue ile hatua mliofikia, ile hatua. Wewe siku mbili umeanza kuuliza maswali ya ajabu kama hayo. Mtu aina hiyo mpige kibuti asubuhi kabla ya misa ya kwanza. Amekuja kufanya vetting? Hapana. Una grow relationship taratibu taratibu. Yaani uhusiano unatakiwa ukue taratibu. Unaanza from unknown to known, alafu unaenda kuwa complex baadaye. Sasa unaanza na maswali ya complex kabla ya huku chini hujajenga base. Huwezi kupata ukweli hata siku moja. Haleluya wapendwa. Lakini mkiachana ni kinyume chake. Mwanamke mkiachana, yeye analia mapema na anasahau mapema, na mwanaume Kwenye kielelezo hapa, after breakup, baada ya kuachana. Huyu ni mwanaume upande wa kushoto kwako na huyu ni mwanamke upande wa kulia. Siku ya kwanza mwanaume ni mwepesi kutangaza kibuti. Anasema nimekuacha, sikutaki tena, kwa hiyo achana na mimi. Mdada ameshaelewa kile kibuti, Wasukuma wanasema ngana ngana. Ameshaelewa ngana ngana kwamba mimi nimeachwa. Analia kabisa, uchungu unaisha kabisa, na anakuwa mgumu, anaanza maisha. Ukiangalia first week, jamani, mbona imekuja picha nyingine? Unashughulikia? Haya, haya. First week huyu mdada ameshaelewa. Hali kadhalika hata kwenye misiba. Hisia za wamama zinakuwa haraka wakati wa msiba, ameshaelewa, ameona sanduku hilo hapo, mume ameenda kuzikwa, ameshajua nitalea watoto peke yangu, na unajua maisha yatakuwa ni magumu, hela sina, mume ameniacha, sina chochote. Analia siku ya msiba kabisa, moyo wake wote anapiga masauti makubwa, anashikiliwa, anadondoka. Akimaliza pale anakomaa, analea watoto wake mpaka uzeeni. Wanaume sasa, hey. Siku ya msiba itakuwa tu sawa shemeji. Asante sana. Asante sana. Jamani, nawashukuru sana kwa kuja kunitembelea. Shukuru sana mwenzangu ameniacha. Ya, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Mungu yupo. Mkavu. Bwana we, Bwana we. Si watazika, hajaelewa. Watu watasambaa, hajaelewa kafiwa. Wataanza kuona sasa watoto hawaogi. Ah, mbona hamjaoga? Ah, nimefiwa. Wewe mbona unalia hapa? Dada ameondoka, ameenda dukani, ameniacha. Mama yako yuko? Ah, alikufa. Anaelewa taratibu, taratibu. Na ndio maana wapendwa, mimi nawatia moyo mnielewe neno hili. Wanaume wanawahi kuoa baada ya kufiwa kwa sababu hii ninayoieleza hapa. Yaani baada ya miezi miwili mitatu ndio msiba unaanza upya. Na unapoanza upya pale anatafuta suluhisho, ndio ameuelewa, umeingia kwenye nyama. Kwa hiyo anatangaza ndoa ili aoe, atatue lile tatizo. Upande wa pili mwanamke alishalia tangu day one ya msiba, ameshaelewa, ameanza kujipanga atatokaje. Kumbe mwanaume alikuwa hajawa na maamuzi yoyote kwa sababu hisia zilichelewa. Mnanielewa watu wa Mungu? Alafu unamsikia akaoa mapema, unamlaumu. Unamlaumuje wakati baada ya miezi minne hiyo aliyotangaza ndoa ndio mwenzako kafiwa leo? Hivi mnanielewa watu wa Mungu? Muombee kwamba uamuzi alioufanya na uchaguzi alioufanya uende tu vizuri, lakini vinginevyo hisia za matatizo, za furaha, za nini huwa zinachelewa kwa upande wa pili. Second week mwanaume ndio anakumbuka, hivi kweli nilimpiga kibuti Jeni? Mbona kama bado namkumbuka? Jeni ameanza kujinyoosha, ameanza kula, amesema ah, kumbe nilipigwa kibuti wiki mbili zilizopita, mwenzako najiishi mwenyewe na maisha yangu na kama maisha kangu nimeshaanza. Jeni anaanza kula. John ndio sasa anaanza kuelewa, hivi kweli nimemwacha kweli? Hata juisi hawezi kumaliza glasi, anarudi kula alikokuwa amedhani kwamba hajaanza. Baada ya mwezi John analia wakati Jeni yuko ameenda beach kujiachia na marafiki zake. Mnanielewa eh? Kwa hiyo ni kinyume chake. Na katika mazingira kama haya, mdada nakutia moyo. Ikiwa John alikuacha kwa msisimko, usifunge mlango, akirudi mpokee. Halo? Alikuacha kwa marungu, kwa makelele, lakini alikuwa hajaelewa anachokifanya. Akirudi naomba umpokee, usimwache, ameshajifunza. Umeelewa watu wa Mungu? Kadhalika kina mama, ikitokea kufarakana kumetokea, give it time. Nadhani hata mahakamani alisema rafiki yetu mwanasheria hapa, huwa wanatoa zile siku 90 za kutafakari kwanza. Je, mlikurupuka au mlifanya kwa uhakika? Ikiwa lolote litatokea hapa, basi unaweza ukarudi na maisha yakaendelea vizuri, ukarudi kuona watoto wako. Umenisikia mama Neema eh? Usifunge mlango. Huo ni ukweli wa mambo. Lakini zifahamu basi tofauti za kihaiba kwanza. Aina ya haiba kuna sanguine na choleric. Hawa ni watu wa wazi, wacheshi na ambao Ni wawazi, yani unaweza ukajua anawaza nini na unaweza ukafuatilia nini kimemuudhi. Na hili ni kundi la watu ambao ni wawazi, sanguine pamoja na choleric, japokuwa wanatofautiana tabia zao. Sanguine ni watu wema, watu ambao wako wazi, mioyo wazi, wanapenda watu, lolote na liwe, na ikitokea amekosea anaweza akasema samahani, baadaye tena akarudia kosa. Kwa hiyo ni watu ambao ni wa kuwasamehe tu, wana mioyo kama watoto wadogo fulani hivi. Wanachangamka sana, wanalia kwa haraka, yani saa hiyo hiyo amecheka, saa hiyo hiyo amelia, yani ni taabu tu. Anaweza akakutukana akakushusha, baadaye akasema jamani, hivi mimi ndio nilisema haya, basi nisamee jamani, na magoti anapiga chini na machozi juu. Kwa hiyo msamee, muendelee na maisha. Sanguine, sawa eh? Lakini hawa choleric ni waongeaji, lakini ni watawala. Ni watawala, ni wagumu, hawashauriki. Kama Mungu amekupatia huyo mama, komaa, usimwache. Mungu amemuumba hivyo, ni temperament yake, muombee. Kuna siku mtaenda mbinguni ambako hakuna kuoa wala nini kuolewa. Lakini kuna kundi la pili, hawa ni watu wa kimya. Hawa kuna kundi la melancholy pamoja na phlegmatic. Mfahamu mwenzi wako, mfahamu rafiki yako, na ujue jinsi ya kuweza kukabiliana na changamoto zao. Wakati mwingine wanaonekana hawa hasa makina phlegmatic. Melancholy ni watata, wanapenda vitu vilivyonyooka ambavyo yani kila kitu amekiwaza, amekipanga, ni wabunifu, wanaweza kuandika vizuri na ni watu ambao vitu vyao viko vizuri, viko kwenye mpangilio. Lakini hawa watu ambao wanaitwa maflegmatic wakati mwingine wako kwenye mpangilio, lakini ni wakimya, ni wapole. Mara nyingi wanashutumiwa kuwa wachoyo. Wachoyo kwa sababu hisia zao kuchanganya pia zinachelewa. Ukiwa na mwenzi ambaye ni phlegmatic, usitegemea kwambia I love you. Atakwambia mara moja Disemba tarehe 6. Utakutana naye tena Disemba mwaka mwingine tarehe 8. Kwa hiyo mvumilie na mchukulie kawaida. Ukimwambia hapa nikumbatie, mama damu njoo. Niwatie moyo wa mama wenzangu hapa. Nikumbatie, hebu nikumbatie mimi uone. Umeona eh? Hata mkono kunyoosha akuguse. Hakuna, unaweza ukachukua mpaka ule mkono ukajiwekea na bado fregi. Kwa hiyo una kazi ya ziada. Jipange. Fregi anataka umwandae mapema. Kama kuna jambo unataka kwenda Mwanza, anza miezi miwili kabla. Jamani, tarehe 8 mwezi wa 5 nitakuwa naenda Mwanza. Ah, sawa. Kufanya nini? Naenda kumsalimia mama mkubwa. Haya. Ikifika wiki moja au mbili zijazo, tesema tena tarehe 8 mwezi wa 5 ninaenda Mwanza. Ah, unaenda Mwanza, unaenda kufanya nini tena? Ukifika mwezi wa 4, sema tena, mkumbushe, kumbushe, mwambie, na utashangaa ikifika tarehe 6 ambapo kuna siku mbili kuondoka, atakwambia mimi hata sijui kwa nini unaenda Mwanza. Kwa hiyo usishangae, ni hali ya kawaida kabisa. Kwa hiyo vitu vinachelewa kuchanganyia, wakati wote wako sahihi, wakati wake lile alilolipanga. Maana wanatafakari sana kwa muda mrefu, akiamua naamini kwamba amejipanga na sio wepesi kukosolewa, lakini ni wazito kufanya maamuzi. Kwa mfano, wanatolea mfano mara kwa mara. Ulikuwa unapika kwenye jiko la gesi. Gesi ikakatika. Si unajua mitungi yetu haionyeshi. Nilikuwa naambia mume wangu siku moja kwamba hii mitungi wangefanya ya kioo. Ili gesi ikisha angalau ndio inaona imekaribia. Lakini sasa mitungi yetu ni opaque, haionyeshi kitu chochote. Sasa gesi imekata, ugali ndio umeweka unga, unaenda kwa Fregi. Mume wangu Fregi, usimuite Fregi baba. Sawa? Gesi imekata, alafu ugali ndio kwanza ulikuwa unachemkia. Nisaidie basi tuagize gesi. Tuagize gesi faster ili ugali angalau baki na kajoto joto usiharibike. Kwani hiyo gesi tulinunua lini? Ha! Baba John, ugali unaharibika. Hiyo gesi mbona imeisha mapema hiyo? Gesi imeisha mapema. Ha! Gesi imeisha mapema. Hebu kwanza subiri kwanza. Anaenda kwenye kalenda. Anahesabu. Hii imechukua siku 28 wakati ile nyingine ilichukua siku 34. Kwani kwa nini? Kumbuka ugali unafanyaje? Amekosa jibu la uhakika. Kwani tulimtumaga nani vile? Yaani wewe hapo moyo unajuta, unapeta kang kang kang. Neema, hebu njoo hapa mara moja. Neema unaitwa na baba. Hapo umeshikilia moyo.
Kanacheza cheza. Neema nakuita, baba nakuita. Akifika, hivi Neema siku ile kweli tulivyoenda kununua ile gesi ilikuwa saa ngapi vile? Ninakwambia ukiwa na flegi jipange. Jipange kabisa, punguza maspidi, uwe mwelewa, jikumbushe kwamba wa kwangu ana process taratibu, mambo yanaenda taratibu. Jikumbushe, wageni wamekuja, flegi haelewi. Odi. Karibu. Huyo ni mama. Karibu. Unaingia. Kaupepo kamepita, kahewa kakimya kimya kamepita. Kuna kiti hapa karibu ukae. Unakaa. Analambalamba midomo kwanza. Unamwambia karibu, alishasema kama mbili zimetosha. Anakusubiri wewe ndio uanze. Mzee, za huko utokako baba. Unajibu. Baadaye unauliza, samahani nilikuja hapa namtafuta mzee. Unamtafuta mzee. Mzee ametoka. Sasa hapo ni sanguini ambaye anataka kachape maneno, mzee ametoka ameenda wapi niambie, nilikuwa namhitaji, kuna kitu nimeletea barua yake kutoka kanisani. Sasa mbona sasa sanguini iko za watu wewe una jamani, mama tena vipi anaumwa? Mama samahani, nilikuwa na shida. Karibu ukae kwanza baba, karibu ukae kwanza. Nilikuwa na shida zile, kaa nitakusikiliza tu baba, nitakusikiliza. Sasa tegemea huyu mtu akakuletee soda, utasubiri sana, au kachai utasubiri sana, akakuletee matunda utasubiri sana. Akienda chumbani kwenda kuandaa jambo, sahau. Hatoki. Kama ulikuwa na njaa zako, tafuta, omba mtoto akuletee maji kunywa, tulia kwanza. Kwanza wanachelewa kupika, wanapika pole pole, alafu hawana bashasha mezani. Ukimwona kama mchoyo hivi, lakini ana nia njema ndani, ile kile kichoko ndani hawezi kukionyesha nje. Kwa hiyo kama una mke wa aina hiyo, na kuomba tu mvumilie. Hazichaji haraka, hata ukimwekea mbolea ya ukuzaji hakui. Ninaongelea hapa. Panaleta changamoto mno. Na watu wengi wameanza kutuhumiana makosa mno. Mke wangu ni mchoyo, hapendi wageni. Jiulize, ana temperament gani? Ni ipi ambayo inamuongoza? Haya. Kuna ingine hapa, zingatia, choleric huweza kuendana vizuri na phlegmatic. Yule mtawala, yule kiongozi anaweza akaendana na huyu mama slow, maana ni mtawala na anapenda kupeleka watu kama gari bovu. Kuna mtu mmoja tunafanya naye kazi, watu wanamuita DJ. Yaani lazima uendane na mziki aliyoweka, vinginevyo utachemsha. Kwa hiyo ili uweze kuishi vizuri kwenye ndoa, huyu mtawala, huyu kiongozi, huyu mjuaji, huyu mbabe lazima akamuoe huyu mama niliyekwambia huyu, ambaye atakwambia wewe sasa imefika kuondoka. Haya baba, ngoja nichukue mizigo baba, twende. Unafanya pole pole hivyo. Baba, nakuja baba. Ukimweka choleric nyumba moja na sanguine, paa litaezuka. Na ndoa nyingi ukiangalia zilizovunjika ni za hawa wawili. Wote ni pa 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 pa. Mwingine mtawala, mwingine ni mtawala kilinge, akifika anataka atawale maongezi, huku nako choleric naye anataka atawale watu, watagongana mahali. Mungu atusaidie tuliochangamana katika njia isiyo yenyewe. Haleluya. Haya. Lakini usimlinganishe mwenzi wako na mwenzi wa mwingine, hawafanani kamwe. Sawa eh? La mwisho hii nitaongea tofauti kati ya wanaume na wanawake zinazoleta baraka au laana katika maisha. Kibiolojia, wanawake na wanaume wanatofautiana kutembea. Mwanaume anatembea haraka kwa sababu ya build ya muscle zake. Kwa hivyo msubiri mkeo unapokuwa mnatembea. Haleluya. Mungu amewaumba tofauti. Ukubwa wa tumbo, figo, maini na mapafu pia vinatofautiana kibiolojia. Na hivyo ukubwa wa tumbo nilikuwa namaanisha tumbo la chakula, sio ile stomach. Namaanisha ile tumbo ya chakula. Sasa sio ile beli, yani yote hii hapana, namaanisha mfuko ule wa chakula. Tuko pamoja? Kwa hivyo mama, mpikie mume wako chakula shibe. Usivunge Sisi hatulagi usiku, wewe ndio haulagi. Mwenzako akiumwa njaa mpe chakula. Na ugali ukipika, upika ugali wa kiume. Unajua kuna watu wanapika ugali wa kike. Pika ugali wa nini? Nyie mliotoka Mara mpo? Pika ugali wa kiume. Napika ka ugali kadogo, kaunga wa kukobolewa, kadogo kama kangumi. Baba wa watu wanaona aibu. Pika wewe ugali wa kueleweka. Umeelewa wewe Mama Joy? Pika ugali. Na mboga ya mwanaume inawekwaga nyingi. Ubaili baili wa Dodoma huko hakuna ziwa, hakuna nini. Weka mboga ya mwanaume kwenye bakuli yale vizuri, yuko nyumbani kwake ndiye anavitafuta. Umesikia najibu eh? Yaani kuna watu ni wagumu. Hajaleta chakula lakini kinamuuma kukitoa. Mungu atuhurumie sisi wa mama. Alafu unaweka kamboga fulani mezani ambapo akaeleweki eleweki, alafu watoto wanaanza kupakua na wageni unawatanguliza wageni, baba anakuwa wa mwisho, anaanza kukomba komba baba wa watu. Anatembea tumbo liko gunguru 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 gunguru, kaoa. Hapana. Tumeelewana watu wa Mungu? Mume wako ndio wa kwanza kupewa kilicho bora. Mgeni ana nyumbani kwake, atatendewa wema nyumbani kwake. Nani alikuja kutudanganya kwamba wageni wanapewa hadhi kubwa kuliko wenye familia? Kama wageni wamekuja wapewe hadhi sawa. Eti mnawapakulia mapaja makubwa makubwa. Pika kuku wawili kama mapaja ni ya kugombania, ili huyu baba apate the best. Tumeelewana eh? Na yeye anakutegemea wewe. Akiwa anajua mke wangu ni mchoyo, unajua atakuwa anajiwahi mezani, anakuwa wa kwanza kabla ya wageni. Maana ashibi. Hey, baba fulani jamani, hata hauna aibu jamani, singeacha wageni wapakue kwanza. Uwe, nilale na njaa nyumbani kwangu. Haiwezekani. Jamani, mtendee yule baba wema. Mmenisikia nyie mama? Sisi tuna hifadhi ya chakula zaidi ya tumboni. Tuna hifadhi ya chakula kwenye makalio, tuna hifadhi ya chakula kwenye matumbo yetu, kwenye manyonyo yetu. Kuna hifadhi ya chakula ambayo inakuwa converted kwenda kwa glycogen ambayo ni sukari kwenye mwili wetu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kukaa muda mrefu na njaa kulinganisha na wanaume. Usijilinganishe na wanaume, wao sio kama sisi. Tumeelewana wapendwa wangu? Pika chakula cha kiume. Haya. Lakini mzunguko wa damu, wanawake ni haraka na upumuaji wao upo chini kuliko wanaume. Ukikaa katika chumba ambacho hakina hewa ya kutosha, atakayewahi kupata suffocation ni mwanamke na sio mwanaume. Tumeelewana watu wa Mungu? Ndio maana unawakuta hata makanisani wanawake wana vile vitu, sio kwamba ni ubisho, unakuta na kakitu anajipepelea pepelea hivi. Wanaume wamepiga tai na koti juu, wametulia tuli. Yaani hawana wasiwasi. Suffocation kwao sio tatizo. Lakini mama utamwona, fungua dirisha kidogo hapo. Yaani nasikia. Sio swaga, ni kweli. Tumeelewana watu wa Mungu? Haya. Damu, wanawake wana chembe nyekundu chache kwa 20% kuliko wanaume. Ndio maana wanachoka haraka. Msaidie mke wako kazi. Yaani mama wa watu anakuwa kama msukule. Bandani, sebuleni, kwenye dera, amevaa dera, yebo, magaga, nywele kama msukule. Wewe. Alafu unatoka kazini umechana, umenyoa mustache, unameremeta kidevu, mama wa watu kama msukule. Alafu unasema hajipendi. Msaidie kazi. Kiganja cha baba na cha mama utakuta badala mwanamke ndio awe soft kiganja, unakuta cha baba kilaini, cha mama kama upanga. Wewe. Msaidie mke wako kazi ngumu ngumu. Ha! We baba wewe, na umekuja kwenye semina, Mungu anakuona. Makazi magumu magumu yale yote, mama ndio yumo tu, unamkuta yuko na mafundi, mara anawasaidia hiki, mara amepangiza kitu fulani huko, alafu Ah! Sio mpango wa Mungu. Haleluya. Mpango wa Mungu ni kusaidiana, ili na yeye ajisikie nimetendewa wema. Mambo mengine balbu zitawaka bila kugusa socket, si ndio? Sasa nategemea balbu iwake wakati mtu mwenyewe ndio yuko chokest. Usitegemee balbu iwake, utamlaumu bure na ni kwa uangamivu wako mwenyewe. Mmenielewa mliosoma Cuba? Mwenye D mbili. Ukitaka umeme wako ukuwake vizuri, anza asubuhi. Maandalizi ya umeme kuwaka yanaanza asubuhi, wakati wa kusaidiana kukata kitunguu. Kata nyanya na kata kitunguu hapa, hapo unapigisha story, unajua yaani kwa kweli kaka.
Hapo ndio balbu zinaanza kuwaka. Kuna watu wengine hawajui, yani wanaweza kuwaka balbu saa 7 za usiku, saa 6. Ukiwa chokesi unawaka balbu ya wapi hiyo? Uliwahi kuiona balbu ya aina hiyo wewe? Usiku mchana kutwa, niangalie sasa. Mama akili hauna. Hii tabia za kukosa akili hizi ndio mimi binafsi sipendi. Hiyo balbu umezima wewe tangu asubuhi. Umesema hana akili. Unategemea umeme wake? Sababu yake hauwaki. Hawa kina K hawa. Process yao ni holistic. Sijui nikisema holistic mnaelewa. Yaani jinsi ya kuprocess mambo katika bongo za watu, nitakuonyesha hapa mwisho napoelekea mwisho. Anachanganya humo hitaji la dela, anachanganya habari ya balbu humo humo, anachanganya mtoto humo humo, anachanganya msiba humo humo. Kwa hiyo ukimwambia zungumza, mama kuku atasubiri. Maana kuprocess kwake ana process vyote katika kasha moja. Nitakuonyesha hapa na mchoro. Kwa hiyo jitahidi ile area au ile aspect ambayo ni nini inahusiana na uwashaji wa balbu. Naelewa nyinyi mliosoma Cuba eh? Itendee haki ili mambo yako yakuendee vizuri, utalaumiana bure. Kesho mtanielewa. Usagaji wa chakula. Usagaji wa chakula wanaume ni wa haraka kuliko wanawake. Yaani mkila masaa sawa. Usishangae mwenzako anakuambia njaa inaniuma. Wala usimshangae. Usimshangae kabisa. Usimshangae, rudi nyuma kidogo. Usimshangae mwenzako anakuambia ninasikia njaa wakati mlikula mlo pamoja. Kwa nini? Digestion kwa wanaume inafanyika haraka ukilinganisha na wanawake. Kwa hiyo mama akisema hata sijisikii kula, wala usihangaike naye. Akijisikia atakula, usihangaike. Maana umeng'enya, hasa wakiwa katika umri wa menopause. Ndio chakula kisagwi kabisa. Inaenda taratibu, unashangaa alikula tu mchana usiku, anasema mimi hata sijisikii kula. Lakini hata kama hujisikii kula, Mama Robi, pika ugali wa kiume Mama Robi. Si ndio? Kibiolojia nimesema, lakini hapa sasa tunaenda kuhusiana na rangi. Wanaume wana changamoto kujua rangi, hasa rangi ya kijani na nyekundu. Utashangaa nyekundu anakuambia ile rangi ya blue blue. Ni sababu za kibiolojia kabisa. Kwa sababu green na red receptors zinapatikana katika X chromosome, wale mliosoma biolojia, sio kwenye Y chromosome. Kwa hiyo ile chromosome inayo determine mwanaume na mwanamke, X inabeba uwezo mkubwa wa kutambua rangi kuliko upande wa wanaume ambao wako na Y chromosome ambayo ina determine jinsia zao. Kwa hiyo anaweza akakuletea kanga ya njano na raba za pinki, vaa kwa utukufu wa mume wako. Sawa eh? Kilemba cha ugoro, gauni lina maua makubwa makubwa, utadhani anafuga nyuki, lakini hivyo hivyo vaa kwa utukufu wa nani? Wa mume wako. Usiache kuvaa kwa sababu kuna siku hataleta tena. Lakini ubongo wa mwanaume na mwanamke umeunganishwa tofauti. Na dakika 5 hivi nataka nimalize na nusu. Kama kutakuwa na swali tupate swali. Ubongo wa wanaume na wanawake umeunganishwa tofauti. Mwandishi mmoja anaitwa Alice Gainer mwaka 2013 amefanya utafiti katika nchi ya Marekani na kuandika makala inayoitwa Men's and Women's Brains Are Wired Differently. Katika makala yake, na utafiti huo umefanyika katika chuo hiki cha UPenn au Pennsylvania US, katika kituo cha tiba. Naye anasema alitumia ubongo wa watu 949 vijana na watu wenye umri wa kati. Matokeo yake yalikuwa kama ifuatavyo. Anasema hivi Gainer huyu Alice. Anasema miunganisho mingi zaidi ya ndani ya kila upande wa ubongo, yani intrahemisphere wanaume. Yani kama ubongo unagawanya katika hemispheres. Kwa hiyo zile nyaya za ubongo kwa wanaume ziko karibu karibu upande mmoja ndani ya hemisphere moja, zimeunganishwa karibu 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 karibu. Ndio maana wana uwezo wa kufanya logical decision. Ndio maana wana uwezo wa kutunza kumbukumbu vizuri. Ndio maana wana uwezo wa kufanya mambo persistently bila kuchoka, kwa sababu waya nyaya za ubongo wao zimeunganishwa taratibu taratibu, yani kwa ukaribu katika upande mmoja wa ubongo. Lakini Anasema mawasiliano kutoka mbele hadi nyuma katika zile nyaya zao za ubongoni, natumia neno nyaya, lakini uwezo wa kuboresha utambuzi, ustadi wa mwendo, nguvu katika kazi na nafasi wa kwao umeweza kufanya kazi vizuri sana. Logical thinking, wanaume na wanafikiri jambo moja tu kwa wakati, lakini wanalifikiri vizuri. Njoo kwa Mama Robi. Sikiza. Miunganisho ya nyaya za Mama Robi kwenye kichwa chake. Natumia Mama Robi kama Mama Neema, sawa? Lugha ya picha. Yeye nyaya zake zimeunganishwa hivi. Mambo ya matukio yanayotawala huku na yanayotawala huku yamechangamana. Kuna bela huku, huku kuna gauni. Kuna mtoto anaumwa, kuna msiba. Kwa hiyo yote yanaungana kwa pamoja. Huku na huku. Kwa hiyo usishangae mna discuss kuhusiana nyumba, ukashangaa Mama Robi akaleta swala la harusi ya dada yake. Ni jambo la kawaida mno, wala usichanganyikiwe. Maana yale yanayotawaliwa upande wa hemisphere moja yanaweza pia yakachangamana na yanayotawala katika hemisphere nyingine. Mnaongelea swala la kuwahi kanisani, ukashangaa akaleta habari ya soksi za mtoto hazionekani. Ni kitu cha kawaida kabisa. Mnanielewa washiriki wa Miyuji? Kwa hiyo msigombane, muache Mama Robi achanganye changanye. Ukiona ameshuka kueleza, anza sasa, rudi kwenye mada. Mrudishe kwa upendo tu kwenye mada. Haya, asante, nimesikia. Nimesikia mama, nimesikia. Sasa hebu tumalizie na hili tena kwa tumelianza. Ataanza pere pe pe pere pe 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 pere pe pe pe. Hata hivyo anarudi tena kule kwingine ambako sio mada. Pe pere pe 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 pe. Unamwacha hamu inaisha, anaongea hamu inaisha, mrudishe kwenye mada. Atarudi vizuri na mtamaliza mjadala wenu vizuri. Sio mwehu, ni mzima, isipokuwa nyaya za huku na huku inaitwa interhemispheric connection, kati ya hemisphere moja na nyingine, ambazo kwa wale mliosoma biolojia mnajua kila upande wa ubongo una mambo yake unaotawala. Kwa hiyo yote ya upande wa huku na ya huku yanachangamana. Lakini huongeza mawasiliano kati ya upande wa kushoto na uchambuzi wa upande wa kulia na ule ambao unahusiana na hisia. Upande wa kulia umetawaliwa na hisia. Lakini uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, utambuzi wa kijamii, kumbukumbu ya maneno, watu na kadhalika. Mama Robi akikutana na mtu anamkumbuka hadi rangi ya nguo aliyokuwa amevaa. Lakini Baba Robi hawezi kukumbuka. Mnaelewa eh? Mama Robi anajua majina ya watoto wa majirani wote, Baba Robi hajui. Sawa eh? Mama Robi anajua hata tarehe za birthday za wamama wa jirani. Baba Robi wewe hujui. Msibishane, mwachie, ndio mambo yake hayo. Akihesabu vidole anasema tarehe fulani mwezi fulani hapo itakuwa na kitchen party ya kwa mama fulani. Tarehe fulani mpaka fulani itakuwa ni send off, ni send off au kitchen party. Bwana wewe ndio umesahau ni send off. Mwachie Mama Robi, mwachie, anayajua yale mambo. Usisumbuke kubishana naye. Mama Robi anajua majina ya watu, anajua rangi za gauni. Ukimwambia Mama Shimbe siku ya kwanza hapa alikuja Jumapili alivaa nguo rangi gani, Mama Robi anakumbuka. Lakini nikuulize wewe tatu, unajua kweli nilivaa nguo rangi gani? Huwezi. Nenda upande huu. Wamekumbuka yote yako hapa. Maana ya huku yanakuja huku, ya huku yanakuja huku. Na maisha yanaenda. Lakini pamoja na haya yote nakupa angalizo. Msibishane juu ya majina ya watu. Kuna wengine wanawake wengine hawana uwezo wa majina, mmoja wapo ni mimi. Nikikusahau jina usinishangae. Kwa hiyo uwezo wangu wa kushika majina hata kwenye BTP niliwapanga watoto, nikawaambia watoto wangu, wadogo zangu, mimi majina hayashiki. Nikikuita jina lolote ili mradi nimekuangalia itika. Ndivyo nilifaulu mtihani mimi wa BTP kwenye ualimu. Na bahati mbaya sana nilisoma nje ya nchi, kwa hiyo wale watoto walikuwa na majina magumu ambayo kushika nikashindwa kabisa. Kwa hiyo nikiita Prashant, wakati na mwenzangu mwingine anainuka. Kumbe ni Prem. Wana majina ya ajabu ajabu magumu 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 magumu. Mwingine Vishnu, mwingine sio nani nawe. Naambia Vishnu, nikikukazia jicho inuka. Ndio hivyo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo changamoto zilivyo. Sasa mimi nina changamoto hiyo. Yawezekana au mimi ubongo wangu pande mmoja pia ukudevelop vizuri, lakini nasahau sana majina ya watu. Mpaka nikikushika jina lako nikuhusianishe na jina la mtu mwingine. Kwa mfano Rachel, nimemkariri jina lake kwa sababu ni jina sawa na la mtoto wa profesa mmoja alinifundisha anaitwa Profesa Miayo, Dr. Miayo. Kwa hiyo nikiri nimkumbuke Rachel, namkumbuka kwanza Rachel Miayo, ndio nambandika huyu. Ndio nakumbuka kwa urahisi. Haya, kuna mtu hapa anaitwa Mjoge. Mjoge nimemkariri kwa sababu kuna mchungaji tulifanya naye kazi ETC miaka mingi. Ili nimkumbuke Mjoge, Nyumbani. Kwa hiyo msibishane na Mama Robi juu ya majina, juu ya rangi na vitu kama hivyo, vitawaletea ugomvi bure. Nikirudi upande wa kushoto, kwa sababu wanaume wako logical, wanafikiri kwa kufata logic. Pia ni wazuri katika kujua nafasi, kukadiria umbali, kuelezea jiografia. Wanaume ni wazuri kusema upande wa magharibi, upande wa mashariki, upande wa kusini, lakini wanawake upande wa hivi, kama huku hivi. Alafu unamuuliza mwanamke umbali kutoka Dodoma mpaka Bahi ni kilomita ngapi? Unaenda, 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 unaenda mpaka unakaakaa tu, kwa kweli utakaakaa. Nenda kwa mwanaume, atakwambia hapo ni takriban kilomita kama sio 70 ni 50 hivi. Hata kama hana gari, lakini aliwahi tu kukaa kwenye gari akasafiri, ana uwezo wa kuhusianisha umbali na uhalisia. Ukimwambia nimepotea njia, niwaambie sasa siri moja leo. Ukipotea njia usimuulize mwanamke, utapotea zaidi. Nimewapa dawa. Ukipotea njia uliza mwanaume. Wanaume wana uwezo mzuri wa kuonyesha landmarks. Atakwambia nenda mita 200 kisha kata kushoto. Ukifika kushoto utakuta kuna jengo fulani refu la ghorofa lina maduka pale na nini nini, kata kulia. Utatembea tu kama mita 100 hivi utaona kitu hicho hapo. Mwanaume atakueleza vizuri. Nenda kwa mwanamke, yaani hata sijui nikuelezeje jamani. Yaani hapo unaenda tu hivi. Hapo baadaye tena unaenda enda. Kuna dada mmoja huwa anashona hapo, ameweka vitenge vyake pale nje. Mama Ndiva aliona. Wakati anapita aliona vitenge. Sasa bahati mbaya huyo dada fundi siku hiyo hajaja. Si lazima upotee. Unakata tu hivi kama yule dada ambaye ana vitenge vyake ameandika pale dukani, alafu unaenda hivi kwa kaka mmoja kuna kasaruni pale fulani, kasaruni. Kamepakwa rangi ya blue blue. Wazuri kwenye rangi. Alafu ukitoka pale ndio unaenda enda hivi, alafu hapo tu, hapo tu, wala hata sio mbali. Eti umeshaelewa wewe? Usiulize njia kwa nani? Kwa mwanamke utapotea zaidi. Wapendwa, naomba niishie hapa kwa leo, lakini mchoro wetu ndio huu hapa unaoonyesha ubongo wa wanaume na wanawake, male na female. Ukiona hapa huyu ubongo wa mwanaume, mistari hapa hemisphere ndio hii hapa. Haya matukio, tukio hili na hili na hili na hili liko upande mmoja, limetawala upande mmoja. Na huku kuna uwazi kabisa umeonekana, na huku tena kuna matukio hili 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 lina coordination huku huku ndani upande mmoja wa ubongo. Lakini ukija huku kwa Mama Shimbe, hili tukio la upande huu linaitika hapa, hili linaitika huku, hili linaitika tena upande ule, hili linaweza likaitika hapa. Mwisho wa siku mtajadiliana mambo hayafiki mwisho mpaka muelewe elimu hii. Tumeelewana watu wa Mungu? Ukielewa utamwacha anaenda nje ya mada, anaenda huko ana trend, unamsubiri. Mimi nilikuwa natoa tu kama mfano, tulikuwa tunatoa kama mfano. Alishakuchanganya. Nilikuwa tunatoa kama mfano. Ameenda kule mpaka kule kwenye magari kule, alafu tena anarudi. Msubiri arudi. Usimhukumu. Sawa? Akirudi sema mwambie mama fulani, hebu malizia sasa, malizia. Ninahitaji kuwahi kazini. Ehe, tunaliwekaje hili sasa? Mimi nimesha kushauri, ushauri nimekupa, chagua mwenyewe unaoona. Upi? Bado hajaongea mpaka hapo. Kwa hiyo Mungu atupe matumaini. Bongo za wanawake zimetawaliwa na masuala ya kupenda. Ndio maana huyu mama hapa kuna kopa na huyu hapa ana jiwe lake kichwani mwake anaongea logic. Mkishamaliza habari ya kuoa na kuoana, mkafunga na ndoa, mkaanza maisha. Habari ya kuanza kuambiana I love you, I love you asubuhi mwa, I love you mchana mwa, I love you jioni mwa, I love you. Kwa wanaume inawaboa. Anaweza hata asiseme. Utasubiri sana akwambie. Mimi wa kwangu aliwahi kuniambia, leo nakusemea hapa DMG. Alisema tangu nilipo hapa kanisa, tangu nilipo hapa pale kanisani, kanisa la Sua, sijawahi kubadilisha. Umesikia? Hivyo sasa ukiambiwa hivyo unafanyaje? Si unatulia? Sasa ndio hiyo sasa nakutia moyo. Sio kama ni ninyi tu, hata mimi. Sisi unaweza ukaanza mada ndani yake unategemea kuambiwa na kupenda. Si ndio? Yaani kwa kweli leo nimechoka, nimechoka, nimekufulia nguo, nimetoka hapa angalia nimekupigia pasi hata viatu, alafu nikaangalia na watoto nimehangaika nao sana. Angalieni mimi namueleza yote anaguna tu jamani. Kumbe anaeleza hayo yote chini ya pazia, anasubiri appreciation.
Anasubiri aambiwe, oh, mke wangu ndio maana nilikuoa wewe ni jembe, angalia sasa ulivyofanya, nakupenda mama. Ukisema hivyo unamuona anafurahi. Lakini eti amenyamaza tu na sasa kwani kazi gani hizo unazofanya? Mbona za kawaida tu kwa mwanamke hizo nazo ni kazi za kutaja. Wa! Eti wa mama nawasingizia au kweli? Kweli. Kwa hiyo wewe ukijua hii saikolojia, kila jambo ambatanisha na upendo. Amependeza. Umependeza sana, ndio maana nilikupenda. Haya, amepika vizuri, umepika vizuri sana Mama John. Ndio maana nilikuchagua. Utaona atanenepa hata bila hela ndani. Yaani ruhusu tu appreciate kidogo, appreciate, kumbushia kupenda tu, gusia gusia kupenda, kumbushia uthamani wake tu kidogo kidogo. Huwa nawaambia wa baba kwamba mwanamke ni sawa na mtoto mdogo, usitumie akili nyingi, tumia hisia kutatua matatizo ya wanawake, sio akili. Naongea wakiwa hapa. Hawataki logic. Hawana uwezo mkubwa, hatuna uwezo mkubwa wa kung'amua hizo logic zenu. Sisi tunatafuta hisia. Yaani umwagike mwagike, uni appreciate appreciate, ndio vinaninenepesha. Wewe madude yako ya logic. Unasema si wewe ningekuwa super ningekujengea nyumba. Mimi hata ukiniletea engachifu au pipi ni ya thamani kuliko bangalo lako linalolala ndani. Uongo wanawake? Sasa yaani niletee tu kabigiji na kapipi afu kaambatane na neno na kupenda. Nikatamani kuliko bangalo ambalo linalala kila siku. Na kwa nini? Usitumie akili nyingi na malojiki makubwa ya kuseto akili ya mwanamke. Hutaiweza hata kuchanganya tu. Tumia hisia kutatua matatizo ya wanawake, utaishi kwa furaha na Mungu akubariki sana. Kama ningekuwa nasema vinginevyo wangegoma wakisema, jamani niliyosema ya kweli si kweli? Sasa ndio wamesema na watoto wao mikononi wamebeba. Mungu awabariki sana.